Nikuombe sana, ili tumeliongea maeneo mengi, kikao chako kikubwa hiki, kweli vifaa vya kusafisha damu vipo, tatizo ni chumba tu. Mimi kama itakuwa ni jambo linagusa utaalamu tapata tabu, lakini kama si swala la utaalamu ni chumba tu, hata mkurugenzi wangu wa manispaa kama kule hospitali ya mkoa hajajipanga kutafuta chumba, yaani hata kama ingekuwa ni nyumba, mimi naweza nikatoa nyumba, mheshimiwa mwenyekiti, ila kama ni swala linagusa utaalamu, hiyo ni habari nyingine. Watu wanateseka. Nilisema mimi na mfano hai, wanasheria wanasema hauna vielelezo, haujafanya utafiti, usiongee. Haki yako ya kuongea inakuwa limited. Mimi na kakaangu leo anakwenda karibia mwezi wa 6, yuko Mbeya, inabidi nifanye hata kazi ya kumlipia chumba. Kila wiki anakwenda mara tatu. Asingeweza kulifanya hilo zoezi akiwa Mpanda. Amehama yeye na mke wake kuhamia Mbeya na wamepanga chumba kwa ajili tu ya zoezi la kusafisha damu. Hebu angalia jinsi maisha yanavyobadilika na uchumi unavyokuwa mgumu. Sasa kama hapa mwenyekiti, kwa ruksa yako na kwa kikao hiki, una uwezo wa kuelekeza, jamani, tengene hata kama ilikuwa ni ofisi ya daktari, wakabanane kwenye ofisi moja, kile chumba kwa muda kitusaidie, mashine zipo. Na jamani, kama hauna mgonjwa au hujaugua mwenyewe, hauwezi ukaona umuhimu wa jambo hili.
Tulikuwa hatujaandaa jengo ambalo litaweza kutumika hizo mashine. Na hiyo jengo ni maalum kwa sababu unajua kutoa damu ya mtu nje ya mwili wake na kuirudisha inatakiwa iwe very sterile place. Kwa hiyo tumeshaandaa BOQ ambayo imeshawasilishwa Wizara ya Afya ambayo ina milioni 168 ambayo itakuja kuaccommodate mashine zote hizo. Hizo mashine zote zinagawanyika aina tatu. Kuna watu ambao wana HIV hawawezi kutibiwa pamoja na mtu ambaye hana HIV. Yule ambaye hana HIV atakuwa ana mashine zake. Kuna mtu ambaye ana HIV lakini anahitaji kuchujwa damu, kwamba watakuwa na mashine zao. Kuna mtu ambaye ana hepatitis B. Ana hepatitis B lakini hana HIV, atakuwa na mashine yao, kwa sababu hepatitis B na HIV zote zinaambukizwa kwa namna inayofanana. Kwa hiyo tumeshapokea hizi tatu na tunafanyia kazi tuweze kupata jengo ambalo tutaweza kuanzia na hizo mashine tatu, ambalo tunaona kweli ni kazi kubwa mtu kuhama kwake kwenda kukaa sehemu nyingine ambayo ni gharama kubwa.
Tukipata fedha za ujenzi wa Wing B ya hospitali ya mkoa, tutaweka vipaumbele katika yale majengo, basi hilo liwe pia miongoni mwa majengo ya mwanzo. Yaani ni kama tunazikopa zile hela tuziweke kwenye jengo la dialysis, alafu kule tutakuja kuomba za dialysis zikija zinajazia kule kwenye bilioni 5 za majengo yale mengine. Kwa hiyo tusaidiane kote kote huku serikalini, lakini tuangalie na hiyo option nyingine kama inaweza kutusaidia, basi tufanye hivyo, tujenge kupitia wadau au tuanze kupitia wadau tuje tumalizie kwa fedha za serikali.